Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Niende Wapi, Dunia Imenichukia, sehemu ya 97. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Zuberi R. Mavugo. Simulizi Mix Entertainment ndio wahusika wakuu katika uandaaji na usambazaji wa simulizi hii. Mr. Director Owen ndo mimi, yaani msimuliaji wa simulizi yetu nzuri Niende Wapi, Dunia Imenichukia. Tuko sehemu ya 97, lakini katika sehemu ya 96 tuliishia wakati polisi wakiwa na mzee Mashaka walimfuata Masumbuko hadi geto kwake. Hata walipokuta hayupo, walipata taarifa kuwa atakuwa ameelekea kazini kwenye ofisi yake, na wakakubaliana kwamba wao wote basi waweze kumfuata huko ofisini, kusiwepo na usumbufu wa nenda rudi, rudi nenda. Tunaendelea hapa katika sehemu ya 97. Kauli hiyo ikapewa ushirikiano na wenzie, kisha hapo hapo wakatoka eneo lile na kuelekea hadi pahala ambapo walikuwa wamepaki gari. Wakaingia na safari ikaanza. Kutoka eneo lile alilokuwa akiishi Masumbuko mpaka eneo alilokuwa akifanyia kazi ziliwatoka dakika 7 zisizozidi 9. Nadhani ndo hapo wanapochorachora na huyo mshenzi yule pale. Naona kazubaa kabisa, Mashaka alisema. Tushuke tumkamate, mchezo uishi, mmoja kati ya watatu akasema. Wote wakatii na kushuka ndani ya gari ikiwemo Mashaka. Miguu yao ikaelekea hadi ofisini mwa Masumbuko. We mwanaharamu, kuiba binti wa mwanaume mwenzio tena kwenye himaya yake. Maana yako ilikuwa nini? Mashaka alisema kwa sauti ya ukali huku mikono yake ikilipiga piga bega la Masumbuko kwa namna ya kulisanifu. Wakati huo Masumbuko alikuwa katika bumbuazi asiamini anachokiona. Unashangaa nini wewe? Wewe si ni dhahabu iliyotokea kupendwa na mwanangu? Na nimekuonya lakini hukunisikia. Wacha nikuoneshe kuwa shubiri na tofauti kubwa sana na sukari, Mashaka alisema. Kisha akaongea, polisi, fanyeni kazi yenu. Alipotamka kauli ile, mmoja kati ya mabwana wale watatu alichukua pingu na kumfunga Masumbuko mikononi, kisha wakamwamuru kuongoza atoke eneo lile. Lakini mbona mie sina kosa na sielewi chochote kinachoendelea? Masumbuko alijitetea huku akijaribu kushindana nguvu na bwana wale watatu. Acha mzaha, mambo mengi utajua huko kituoni. Lau una nguvu basi tulazimu na sisi tutumie nguvu ili tukuonyeshe kuwa tu wanaume kama wewe. Bwana mmoja kati ya watatu wale ambaye ndiye aliyekuwa amevaa kofia alisema. Walau nifunge ofisi yangu basi, Masumbuko alisema. Tangu lini mtu mwenye pingu akafunguliwa? Hebu twende, acha masiara. Ukiendelea matambiko utakuonyesha adabu, alisema mmoja wao. Oe mwana, fungua na kufuli viko wapi tukufungie? Bwana mmoja alisema. Kwenye meza ilipo draw kwa chini, Masumbuko alijibu kisha akaongeza. Msizani kunichukua mimi ni rahisi kama mnavyochukua mafungu ya nyanya. Mimi ni dume, siendi nisipopajua. Muda huo huo kama umeme akajitoa miongoni mwa mabwana waliokuwa wamemshika, kisha akaianza safari ya kukimbilia kusipojulikana. Ikabidi waanze kumkimbiza, kona hii wako naye, ile wako naye, yeye pamoja na pingu zake mikononi. Alijipitisha kichochoro kimoja ambacho hakujua kama mbele yake kuna ukuta.
Wakati mabwana watatu wakiendelea kumfukuzia kwa nyuma kama ushahidi tu, ili hali ndani ya nyoyo zao walishakata tamaa kumpata. Ni hapo walipouona ukuta mbele ya Masumbuko. Wakapunguza hatua za miguu yao na imani ya kumshika Masumbuko ikawarejea tena. Kama walivyotaraji, Masumbuko alishindwa kuhimili ukuta ule mrefu na mkubwa. Hapo akamshika kiulaini. Akiwa mikononi mwao walimuwasha makofi, mateke, ngumi pamoja na mapigo mengine ambayo hayatajiki hata kwa maandishi. Unachezea serikali pamoja na mkono wake mrefu wewe? Mmoja kati ya mabwana wale ambaye yeye alikuwa akimpiga Masumbuko sehemu za hatari alisema yale. Hakika alitweta na wala hana kumbukumbu ni muda gani aliyopelekwa kituoni, lakini akumbukacho ni kujikuta kituoni pekee, tena katika chumba cha mahojiano. Taja jina lako, bwana mmoja aliyekuwa mbele yake juu ya kiti, huku mwachano wao ukiwa kati ya meza moja iliyokuwa mbele yao, alisema. Naitwa Masumbuko, alijibu. Nimesema taja majina yako na sio jina lako. Bwana yule aliongeza. Afande, tusisumbuane. Majina yangu yanakuhusu nini? Nimekutajia moja, kama uriziki basi sitaji la pili. Masumbuko alisema kwa dharau. Unanijibu hivyo? Kwani una nini hata nikujibu zaidi ya hivyo? Hujui serikali wewe eh? Kwani unamjua jemedali na ujemedali wake? Usitake auvae, ameshaachana nao. Bwana yule kujibiwa kwa namna ile kwake alikufananisha na tusi la nguoni ndani ya kazi yake. Alijiona mwenye kudhalilishwa, akainuka na kupita pembezoni mwa meza, kisha akachukua rungu na kumsogelea Masumbuko. Wacha nikufunze adabu. Kauli hiyo iliambatana na mkono wake ambao uliitua rungu pembezoni kidogo mwa bega la kulia la Masumbuko. Hapo makelele akamtoka kufuatia maumivu aliyoyapata. Lungu halina shangazi, mjomba, baba wala mama katika binadamu. Walau lina ukoo na miti pekee. Lilimtoa mwilini hadi akasalimu amri, akasahau jemedali wake na kukiri kuhojiwa chochote kile na kutoa ushirikiano. Mahojiano yakaanza. Tuache hapo, twende upande mwingine. Ingawa sikujua alikuwa amekaa ndani ya gari kwa kitambo kirefu, lakini muda wote mawazo yalikuwa kwa mpendaye. Alifikiria ni hali gani angeweza kuwa nayo. Kila akikumbuka ubishi wa mpenzi wake na kujiamini alikokuwa nako, alizidi kutishika zaidi na zaidi, maana alimtambua vyema baba yake ambaye huwa hapendi kuingiliwa ndani ya kauli zake. Hata hakuweza kumsikia konda wakati akiwatangazia abiria kuwa tayari wameshafika. Abiria wote walishuka ndani ya gari isipokuwa yeye. Hiyo ilitokana na mawazo yaliyokuwa yakimpelekesha. Ni kweli kuwa ndani ya moyo wake hakuwa ameridhia hata kidogo kumwacha mpenzi wake ndani ya jiji lile, lakini hakuwa na jinsi, maana ndivyo mpenzi wake alivyotaka. Alijikuta akishtushwa na mwito wa simu yake, akatazama na kupokea, huku akiamaki baada ya kuona hakuna abiria ila yeye. Mbona watu wote wameshuka lakini sijakuona mwanangu? Sauti kutoka upande wa pili wa simu ilisikika ikisema hayo. Mama, kuna mambo nilikuwa naweka sawa, natoka sasa hivi, nisubiri hapo hapo nje, sekunde moja. Sikujua alisema kwa sauti ya hofu. Simu ikakatika, yeye akashuka. Huku akakutana na Mama Masumbuko, wakasalimiana na kuchukuana moja kwa moja hadi nyumbani, huku akiongea haya na yale. Twende upande mwingine tena. Nyumba nzima ilimshangaa kwa mavazi aliyokuwa ameyavaa. Wafanyakazi walisimamisha kazi na kuanza kumwangalia. Hadi anafika eneo la chakula, minong'ono mingi sana ilikuwa imeshawatoka wengi midomoni mwao ikimwongelea yeye. Aliwasalimu ndugu zake wanne aliowakuta kwenye meza ya chakula. Wao pia hawakusita kumshangaa. Muda kidogo baba mwenye nyumba alifika eneo lile la chakula huku akiwa ameongozana na mkewe. Kwa pamoja wakamsalimu na kuketi kwa ajili ya chakula. Yaani mwanangu, leo katika maisha yangu na nimekuona ulivyopendeza. Umevaa mavazi ambayo yamelipamba umbo lako na si kulianika, baba yake alimwambia.
Baba, usemacho ni kweli ama wanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa? Tangu lini mtu kavaa Kiislamu Islamu naye akapendeza? Kicheko kikawatoka baadhi yao. Sasa kama hujui, mavazi uliyovaa leo yamekutoa na kukufanya uonekane mrembo haswa. Kwanza kabla sijakuona nilijiuliza ni malikia wa wapi huyu ambaye leo anakula nasi. Kweli baba? Hata nini niongope? Hebu waulize ndugu zako na mama yako kama si kweli. Wote wakaitikia kusaidia kauli ya baba. Hata muda wa kula ulipokwisha kupita, alimaliza mambo yake na moja kwa moja akachukua miguu yake kuivuka nyumba yao. Siku hiyo hakuwa na kelele nyingi mbele ya wafanyakazi wa nyumba yao. Alishangaza zaidi baada ya kutoka getini kwa miguu, kisha akafuata kituo cha daladala. Kila mmoja alijiuliza, leo mlembo wa walembo, mzuri wa wazuri kapatwa na malaika gani? Lakini siri ilibaki ndani ya moyo wa Margaret ambaye alifahamu undani wa jambo lile na yeye ndiye aliyeshauri. Irene alipanda ndani ya daladala na moja kwa moja safari ilianza. Hata alipofika ofisini kwa Masumbuko alikuta kufuli likiwa limefungwa. Oh shit. Mbona umenifanya nivae mavazi haya yote ambayo yamenipa joto namna hii hata huonekani? Ina maana nimeandamwa na jasho ndani ya daladala bule bule? Wacha nirudi nikapigie po zangu. Jitu lenyewe hata alipo. Irene alilalama huku akilitazama kufuli lilokuwa likimcheka na kumzomea mbele ya ofisi ya Masumbuko. Tuache upande huo, twende upande mwingine. Hello, mwanangu. Kwanza nikupe hongera ya kutoroka nyumbani bila kuaga. Pili, nikusifu kwa ujanja wako wa kutoonekana baada ya kukutafuta. Tatu, nikusikitikie kuwa huyu mbweha wako hutomuona tena mbele ya macho yako, wala hutokutana naye tena kama hivi ambavyo hukukutana naye. Kama usiporudi nyumbani na kutii amri za mimi baba yako, basi mbweha wako hatotoka rumande hata siku moja. Nadhani unajua jinsi gani pesa ina maneno mengi kuliko mdomo. Mzee Mashaka alisema hayo kisha akakata simu aliyokuwa amempigia binti. Itaendelea. Tukutane sehemu ya 98 kuweza kujua Sikujua alichukua maamuzi gani baada ya kupata hii simu kutoka kwa baba yake, ambaye anasema kama yeye Sikujua asiporudi nyumbani basi Masumbuko hata kuja kutoka rumande hata siku moja. Masumbuko atapitia maisha gani huko rumande? Irene ameamua kubadilisha maisha yake tu kwa sababu amependa. Amevaa nguo za kustiri mwili wake. Ametembea kwa mguu leo, akaenda kupanda daladala akaacha gari yake nyumbani. Amejipanga kubadilisha lugha zake za kuongea, sio kuwa mwenye kauli kauli na vitu gani. Nyumbani wanamshangaa. That is power of love. Hiyo ni nguvu ya mapenzi. Mtu akipenda hana jinsi, inabidi abadilike kufuata tabia za yule mtu aliyempenda. Huo ni ushauri wa Margaret kwenda kwa Irene, kwamba kama yeye angekupenda wewe basi angebadilika na kufuata tabia zako, lakini kwa sababu umempenda yeye, huna budi kufuata tabia zake. Akiwa ni maskini, onyesha kwamba yeye ni maskini. Akiwa mpole, onyesha kuwa wewe ni mpole. Akiwa mkarimu, onyesha mkarimu. Na haya, Irene atafanikiwa kumpata Masumbuko, lakini Masumbuko ashapenda tayari. Endelea kufuatilia kisa hiki cha kusisimua kinachohusu maisha Niende Wapi, Dunia Imenichukia. Tukutane sehemu ya 98.